Today in agribusiness, our focus is on camels. Camels are true jewelries of the great desert merchandisers, commonly known as the sheep of the deserts. Camels are classified into two categories, and that is Bactrian and Dromedary.
Jina langu ni Arbe Bonaya, nimetoka kutoka jamii ya Gabra, jamii ambao wanapatikana hasa kaskazini mwa Kenya kwenye kaunti ya Marsabit na pia kule Kenya Ethiopia border, Forole, Dukana na Balesa kule. Jamii yetu ni jamii ya ufugaji na hasa wanafahamika sana kwa ufugaji wa ngamia. Na tukiangalia mila na tamaduni ya jamii ya Gabra, wanadhamini sana ama wanaenzi sana ngamia, kwa sababu tukiangalia kwenye karne 21, bado utamaduni wa jamii yetu ipo bado, kwa sababu tukiangalia ngamia ni mnyama muhimu sana. Masomo yetu yatoka kutoka ngamia, vazi letu yatoka kutoka ngamia, na pia chakula chetu kinatoka kutoka ngamia.
Camels are a radical kind of animals, very useful in very many different ways. Camels is a source of wealth, each going up to nearly 600,000 Kenyan shillings. They provide nutritious meat and milk, and also not forgetting that camels are animals that are highly respected, which are offered as a dowry when marrying off wife, mostly done by Eastern communities in Kenya.
Tukiangalia jamii yetu wanatumia ngamia kama means of transport. Ni jamii wanaohama kutoka maeneo moja hasa nyingine. Ukiangalia wakihama wanatumia zile nyumba za tamaduni. Wanatumia ngamia kuhamisha. Watoto pia wanawekwa kwenye ngamia, wazee na wale hawajiwezi kama wamama wazee wakati wanahama. Na pia tukiangalia ngamia bado ni mnyama muhimu sana. Tukiangalia kwenye maisha ya ndoa hasa wapendanao. Kwetu ndoa hakamiliki bila kulipa ngamia. Ngamia tatu, mbili the male, moja female. Na kwanza usipolipa watatu, hasa yule the female one, ndoa yako inamaanisha haijakamilika. Na basi hata kama ukipata watoto bila kulipa yule ngamia wa kike, tunasema kike, the female ngamia, haitakamilika. Basi ni mnyama muhimu sana. Na pia tukiangalia kuna mila na tamaduni, wakichinja ngamia lazima wanaangalia ni mwezi gani, ni mwezi maalum, mila na tamaduni, na pia siku maalum. Bila kuangalia siku hatuwezi tupeana ama hatuwezi tuchinja. Na pia kulingana na mila na tamaduni yetu, ngamia ni mnyama muhimu sana. Tukiangalia the relationship ya watu, hawawezi pea ngamia mtu yoyote yule. Iwapo unataka ngamia labda kutoka kwangu, lazima ulete mambo kama pesa nyingi, hela nyingi, ndio uweze kupata ngamia kutoka jamii yetu. Basi ngamia ni mnyama muhimu sana kulingana na mila na tamaduni ya jamii yetu na tunaenzi.
My focus today, I would like us to look at the adaptation of camels to desert life. First, camels have got hump. The hump stores fat, which is broken down into food. In deserts, green vegetation is rarely found, and a camel can walk to nearly 100 kilometers for it to come in contact with green pasture. Second, let's look at the big stomach the camel has. The stomach of a camel can hold up to 120 liters of water at a time. And these can last a camel up to 4 days or more.
Na kukula, kanakula sana, lakini maji wanaweza kaa bila maji for 2 to 3 weeks.
Kwa majina naitwa Regina Napio, ni mkazi wa hii kijiji ya Aro. Nimeishi hapa zaidi ya miaka 11. Hapa kabla hii maji ikuje, tulikuwa na shida sana. Juu tulikuwa tunatembea around 8 hours ukiwa unaenda kutafuta maji. Na tulikuwa tunaenda kuchota maji yenye tulikuwa tunaendea ilikuwa ni maji ya mto ambayo haikuwa safi pia kwa matumizi ya nyumbani, juu mifugo zilikuwa zinakunywa.
Camels can walk up to 100,000 kilometers without coming in contact with a drop of water. They only rely on oasis. Camels have got well-formed and structured hoofs and eyes that enables it not to sink in the sand and at the same time to do away with the dust in the eyes. The color of camels are made in such a way that the camel is able to do away with more heat. We all understand the temperatures in desert are extremely hot. At times, temperatures rise up to 48 degrees Celsius. The camels have got strong immunity system that don't easily get sick, and this is supported by the bitter shrubs and thorny bushes that camels feed on in the desert day by day.
Unajua maziwa ya ngamia ni dawa kwa sababu ya yale ambao wanakula, hizi ma green leaves na nini. So huwa wanasema kama una homa, watoto wadogo, wazee wakipewa wanapona. Alafu maziwa ya ngamia ni inakaa kali sana, iko na chumvi nyingi ukikunywa. So mara nyingi mtu akiwa mgonjwa akipewa maziwa ya ngamia inaisha.
I've been yours, Allan Andifa. Until next time.